Na sasa tuelekee mkoani Mwanza. Kambi la vijana katika jimbo la Nyanza Kusini limeendelea katika eneo la Nyamilama, huku wazazi na walezi wakisisitizwa kuwaruhusu watoto wao kujiunga na idara hiyo. Mwanahabari wetu Hussein Karia kutokea huko Mwanza ana undani wa taarifa hii.
Ni katika kambi la vijana jimboni SNC ambalo linafanyika hapa katika eneo la Nyamilama wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Kwa takriban juma zima vijana wanakutana hapa ili kujadili mambo mbalimbali, kuhakikisha kwamba basi wanajifunza mbinu za kimaisha, kiroho na kijamii. Ambapo hapa mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini Mchungaji Musa Erasto Zumbi anatembelea katika kambi hii na kufurahishwa na yale yanayofanyika, huku akitoa wito kwa washiriki lakini pia wazazi, hali kadhalika vijana, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kupitia kile wanachofundishwa hapa.
Vijana wengi katika jamii wanahangaika na madawa ya kulevya, wanahangaika na uraibu na changamoto mbalimbali, lakini kanisa limewaita vijana hawa kuwa hapa kujifunza, kunolewa ili waweze kuwa raia bora hapa duniani, lakini zaidi ya yote kwa ajili ya uzima wa milele. Ninatoa wito kwa makanisa yetu katika conference yetu ya South Nyanza waendelee kuyaendeleza haya mafundisho katika makanisa yetu mara baada ya kuhitimisha kambi hili la vijana. Mafunzo haya yatakuwa endelevu katika makanisa yetu. Tuendelee kuwajenga vijana, kuwatengeneza, kutengeneza tabia zao ili baadaye Mungu akatukuzwe kupitia katika maisha yao.
Mchungaji Samuel Gisiri ni mkurugenzi wa idara ya vijana jimboni South Nyanza Conference. Hapa anaeleza vile ambavyo wamehakikisha kwamba wanatoa elimu, lakini naye akitoa rai kwa vijana kutumia fursa hii kujitokeza ili kuweza kupata mafunzo mbalimbali.
Lengo letu ni kuwasaidia vijana kukabiliana na maisha wanaoyaishi sasa, lakini kujiandaa kwa ajili ya ufalme ujao wanapojihusisha katika uinjilisti. Rai yangu kwa vijana, fursa kama hizi zinapotokea, kila mmoja aone ni vyema kuhusika ili tujiandae na tuwaandae vijana wengine kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbingu. Moto wa mkutano huu unasema nia mpya, maisha mapya. Tumedhamiria kuwa na maisha mapya kwa sababu nia zetu zitafanywa kuwa mpya.
Ezra Nyemoha ni meneja wa kambi hili hapa Nyamilama. Hapa anatoa wito kwa wazazi, walezi, lakini pia vijana kuhakikisha kwamba wanajitokeza pindi nafasi kama hizi za makambi zinapotangazwa.
Kambi hili lina takribani zaidi ya watu 2000 ambao wamekambika hapa. Ni vijana kwa ujumla wakitokea katika kanda 10 zinazopatikana jimbo la Nyanza Kusini. Vijana wote ambao wana umri wanaohusiana na vyama hivi vya vijana wanapaswa kuhudhuria kambi, kwa sababu katika makambi yetu tunajifunza mambo mengi, stadi za maisha, namna gani kijana anaweza akaishi katika mazingira yoyote ambayo anakutana nayo maishani bila kuwa na wasiwasi.
Ni rai gani ya watu walioshiriki katika mafunzo hayo?
Changamoto za hapa na pale ni kwa namna gani unavyoweza kusimama kukabiliana nayo. Watu wengi wamekuwa wakiona idara ya vijana katika makanisa wakiona kama ni idara tu ya kawaida, kumbe ni idara ambayo inajenga vijana na kuwaweka kwenye msingi ulio bora.
Kanisa limefanya vizuri sana kuendeleza idara hii ya vijana, lakini nitoe wito hasa kwa vijana. Vijana mnatakiwa muwe mstari wa mbele. Chama hiki ni kizuri, kinajenga afya, kinaleta mahusiano mazuri, lakini kinamwandaa kijana kwa maisha yale yanayokuja.
Hivi ndivyo ambavyo vijana wanakutana hapa katika eneo hili la Kwimba hapa Nyamilama, ambapo kwa takriban juma zima wanakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na kundi hili la vijana, masuala ya kiroho, ya kijamii, ya kiafya na mambo mengi ambayo yanawapa maisha ambayo ni mazuri na yanayotakiwa katika kumpendeza Yesu Kristo. Kutoka hapa katika eneo la Nyamilama lililopo wilayani Kwimba mkoani Mwanza, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Hussein Karia kutoka Mwanza kwa undani wa taarifa hiyo.